Inasema 13:43.
Ndio.
Nitasoma 43. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Sema kwanza, anayeongea hapa nani? Mwenyezi Mungu anatosha. Ina maana huyu msemaji sio Mungu, anamsemea Mungu, anatosha kuwa shahidi baina yangu. Ushahidi huu Mungu aliushahidiaje? Nani aliyompeleka Muhammad ili wawe mashahidi, ili Mungu awe shahidi? Sasa hebu ngoja leo nikufumbue kichwa. Tumempata Waraka bin Naufali kwamba amehusika kumtangaza Muhammad kuwa mtume, Bi Khadija amehusika kumtangaza Muhammad utume. Hawa watu wawili Qur'ani iliwatupa, iliwaacha hivi hivi, au Qur'ani imeunga mkono? Surati Nisaa aya 79 sura ya 4, twende.
Aya inasema surati Nisai, sura ya 4 aya ya 79 au sura ya wanawake.
Ndio.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mungu, ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako.
Mwenyewe umeyafanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Ndio. Ndio. Ndio.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Angalia kundi hili, Waislamu nasema Mwenyezi Mungu hana mshirika, hafanani na kichochote, yeye yuko peke yake. Hili kundi la watu wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Unaona sasa ni Bi Khadija na Waraka, hawa ndio wanampeleka Muhammad kuwa mtume. Mungu yeye anachungulia, anasema wale, mimi sipo hapa. Habari tunaelewana, tunafundishana, tunaenda shibiri shibiri. Waislamu leo tuelewane, nani aliyempa Muhammad utume? Hapa kuna kundi linampeleka Muhammad, nasi wingi wa watu huo tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Shahidi huwa sio mtendaji, shahidi ni mshuhudiaji. Hatukitwa mahakamani kutoa ushahidi, wewe hujatenda lile jambo. Hasa kwa sababu Uislamu tunautetea kwa spidi zote, kila kitu kwa jazba na nini, utasikia hapa. Twende aya nyingine wanaotumia 25:51.
25:51 Surati Furqan 25:51 inasema, na kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote, basi usiwatii makafiri.
Ubarikiwe. Ndio. Unaona sasa, tumemleta ili kundi bado lile lile la kwenye 13:43, tumemleta Muhammad kwa watu wote, alafu bado hawa watu wanaambiwa kwamba Mungu yeye ni shahidi, hapahitajiki shahidi mwingine. Waraka bin Naufali, roho ya huyu mtu tutaitaka kwako. Bi Khadija, roho ya mtu tutaitaka kwako. Leo tusipowaambia ukweli juu ya imani yenu, leo Waislamu mtakuja kutulilia sisi baadaye. Leo lazima tuelezane shibiri shibiri. Wakristo, haleluya.
Amen.
Twende aya nyingine 758.
758 inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Sasa umechaguliwa lini? Mimi ni rais wa Tanzania au mimi ni rais wa Marekani? Lini watu wamepiga kura? Ndio wanataka watu hapa sasa. Sio taarifa. Sio taarifa, jambo lishatendeka. Hata mimi naweza nikaanzisha kitabu kimesema mimi Mwasonya ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lini nililetwa utume? Hapa lazima tuelezane ukweli, tuchunguze jazba, tuweke uswali, ala tujifunze habari za Mungu, tusije tukaangamia bila ya kupenda. Aya ya mwisho waliotumia 53:3.
53:3 Surati Hadidi,
Mimi nazitegua zote, tawasikia watakuja hapa.
Surati Najm 53:3 inasema, wala hasemi kwa matamanio yake ya nafsi yake, hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio. Ila ni wahai.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana.
Hizi ni moja aya wanazotumia Waislamu kumwonyesha Muhammad kwamba ni mtume wa Mungu, amemfundisha malaika mwenye nguvu. Sasa hapa nataka tujue katika Qur'an kutoka surati Fatiha mpaka surati Nas kuna aya nyingine wanaitumiaga sana, Bakara aya ya 97. Anza hiyo ya Farisi kwanza.
2
Hapo tuna Qur'ani zote hapo, mpaka tafsiri iliyo bora iliyoko kwenye internet tunayo hapo, inauzwa 60,000 hiyo.
2 97 Surati Bakara 297
Angalia zinavyokuaruzana hizo Qur'ani hizo.
Inasema 297, sema anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure kabisa.
Ndio, ndio,
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Shika hapo sasa hii aya, alafu nenda Baruani hiyo hiyo 297.
297 inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Jibrili,
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Unaona balai, adui wa Jibrili atakuwa nani kama sio shetani? Ndiye aliyeteremsha nini? Qur'an. Hapa lazima tuelezane.